Kwa pamoja sisi sasa watu watachukua sisi seriously. Juzi tumeongea nikasema kwa jeshi hatujawahi kuwa na ofisa ambayo ni mawe tatu. Jana amepewa, si ndio? Lakini sisi hatujaridhika kwa sababu ya mawe tatu, hata panda akuwe mkubwa wa jeshi, atakuwa tu vice, maana akitoka kwake wataenda mtu wa army. Mambo ya yesa ambaye saidii mwananchi wa kawaida, sisi tumesema tawe. Na mimi nataka watu kule kule Bungoma pia wasikie hii maneno. Sisi Trans Nzoia na Bungoma ni kama mapacha. Mukwanane mlongo. Hatuwezi kuwa ati Trans Nzoia tunaumia mfikiri kwamba nyinyi Bungoma mnakaa sawa sawa. Hapana. Hii ukombozi ambayo tunatafuta ni ukombozi ya Trans Nzoia, ya Bungoma, ya Busia, ya Vihiga, ya Kakamega. Tukikuwa pamoja sisi sasa watu watachukua sisi seriously. Juzi tumeongea nikasema kwa jeshi hatujawahi kuwa na ofisa ambayo ni mawe tatu. Jana amepewa, si ndio? Lakini sisi hatujaridhika kwa sababu ya mawe tatu, hata panda akuwe mkubwa wa jeshi, atakuwa tu vice, maana akitoka kwake wataenda mtu wa army. Wakitaka mtu wa army anaenda mtu kwa navy. Nikiangalia kule mbele kwa hizo vitengo zote hakuna Mluhya hata mmoja. Kwa hivyo kusimamia jeshi sisi labda ni miaka ingine 15 huko mbele. Na mimi siwezi kuwa mradi ya mtu. I can't be anybody's project. Anatembea kitembea kuongea hivi ametumwa sijui na Ruto, sijui ametumwa na Gachagua, sijui ametumwa na nani. Mimi siwezi kutumwa na mtu. Natumwa na matatizo ya watu yangu. Hiyo peke yake. And we are making a point. Na mimi ningependa wale ambao wanafanya hii maneno wasikie hii maneno. Ile mambo ya juu ya polisi, ya army, ya nini mmejipanga nayo. Hii ya AP lazima mpatie Mluhya sasa. Kwa ganji laza kwa anji laza kile kwa anji la kabundu. Ambazo na bandu befe. Iwezi kuwa iwezi. Hata kama rais anasikia, it cannot be like this. That an entire community of over 7.5 million people can be so discriminated like this. Na mimi nikisema hii maneno, niseme mambo ya ukabila, ukiongea maukweli wanasema ukabila tulinyamaze. I'll only keep quiet the day justice is done. Mkitaka tu haki, nione watu wangu wameweka kule, mimi nafunga mdomo. Lakini baba kwa Mungu, kama hakuna haki, mimi nitaongea, nitaongea, nitaongea mpaka Mluhya apewe haki yake. That's what we are saying. Na watu wetu, mimi nataka tukatai mambo ya ukubali mambo ya umaskini. Kuna kama alikuwa na kumkhulumukela. Alikuwa na kumtamba. Nyawana la kumtamba ndio. We want change. Na mimi najua hii dunia hata ile siku Mluhya atakuwa kiongozi wa Kenya. We are going to develop and become the first world.
Thank you.
Maana sisi hatuna haja ya kunyang'anya mtu yake. Tunasema Waluhya mko 20% Kenya, kila kitu mnapata 20%. Kama ni Ogiek ni 1%, wanapata 1%. Kama Wakalenjin ni 5%, mnapata 5%. Shida iko wapi? Lakini hivyo kuli 20%, mako nyolanga sa 3%. Ingine nendanga wapi bwana?